Everybody can punch boxing and coaching. Anakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Kwenye bauti yetu iliyopita anaitwa kwenye ring na ring announcer.
DJ. Bwana, kuna bonus kutoka TPBRC na kiongozi kutoka TPBRC anakuja hapa ukabidhi bonus mara baada ya ushindi wako.
Hongera sana na nakutakia kila la heri katika safari yako, na tupunguzie kidogo, tukupe nauli kidogo leo.
Bwana, TPBRC, hawa ndio wasimamizi wa ngumi za kulipwa Tanzania. Imetoka bonus live, haina longolongo hiyo, moja kwa moja. Bwana, nikukumbushe kuendelea kubashiri na PMBet. Kupitia PMBet unaweza ukajishindia fedha, ikiwa ni fedha za ziada mbali ya zile unazoshinda, lakini vile vile unaweza ukajishindia zawadi mbalimbali yakiwemo magari ambayo yanakuwa yanatolewa kupitia promotion kubwa zinazoendelea kupitia PMBet. Najua wapo watu wanaocheza kasino hapa, kuna promotion yenu ya Royal Win Plus iko hapo, unaweza ukajishindia magari, lakini vile vile kwa wale wanaobashiri michezo mbalimbali kuna promotion ya Super Royal Sports ambayo nayo pia inakuwa inaendelea kupitia PMBet. Ingia pmbet.co.tz ili kujisajili. Hii ni Everybody Can Punch Sports Promotion ambao wameandaa mapambano haya wakipewa nguvu kubwa na PMBet. Tunaenda katika pambano letu linalofuata usiku wa leo. Referee wa pambano hili ni Venance Mponji akisaidiwa na Don Bosco Mwinyi Mila na Valerie Banzi, wao ndio akiwa majaji katika pambano hili. Hivi sasa naenda kumleta bondia ambaye anatokea Paz Gym chini ya kocha Slim akiwa na uzito wa kilo 51. Amecheza tayari pambano moja, hilo pambano moja akishinda kwa KO. All the way from Kariakoo, kutokea red corner, namleta kwenu Muhammad Hussein Chapo, Chapo Mawe.
Wanasema ukisikia mtoto wa Kariakoo basi wewe unawaza kwamba ni Alikiba, lakini leo mtoto wa Kariakoo ni Mohamed Chapo na yupo kwenye boxing, hajihusishi kabisa na masuala ya mziki, yeye anajihusisha na boxing, na ndo mtu ambaye ameitwa kwenye ring, yeye akiwa na represent red corner.
Tayari Muhammad Hussein Chapo ameshaingia katika ring tayari kwa ajili ya fight yake. Yeye ataenda kupambana na huyu ambaye anatokea TMT Gym chini ya kocha Charles Mashali akiwa na uzito wa kilo 52. Amecheza mapambano 9, mapambano mawili akishinda na yote akishinda kwa KO. Mapambano 9 ameshinda kwa KO, mapambano mawili. Mapambano matano amepoteza, manne akipoteza kwa KO, huku akitoka sare mapambano mawili. All the way from Kijitonyama, kutokea blue corner, this is none other than Said Abdallah Mpole. Said.
Wanasema ukisikia jina Saidi basi unakumbuka mtoto wa mama Saidi yule Chege Chigunda, ama utamkumbuka Said Fella. Lakini leo hii kwenye ngumi tupo na Said Abdalla Said, na yeye hajihusishi kabisa na mziki, yeye ni boxer.
DJ. Bwana, second moja tu anaingia kwenye ring. Second moja anaingia kwenye ring. Niwakumbushe, second moja anaingia kwenye ring. Bwana, mapambano haya yako live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Ukiingia YouTube ukaandika PMTV Tanzania unatupata live.
Natumaini mko vizuri. Jilinde, nitakulinda. Tii sheria zako. Touch gloves.
Pambano ni round 6, round 1, seconds out of the ring.
Pambano la round 6 kati ya Mohamed Chapo dhidi ya Said Abdallah. Ndo kwanza ni bauti yetu ya tano, na nakukumbusha tu tupo Don Bosco hapa Oysterbay. Yote ni kuhakikisha wale vijana wanapata fursa ya kuonesha kile ambacho wako nacho. Mimi naitwa Raymond yule mtoto wa Elias, niko na Justa yule wa Julius, bila kumsahau Isa yule wanampepeche.
Ya.
Tulikwambia hapo unapata michongo ya pesa, unapata takwimu kutoka kwa mtu ambaye ameshawahi kuishi kwenye ring, mtu ambaye maisha yake mengi ameyaspend kwenye ring, na huyu si mwingine ni Isa na Mpepeche. Lakini mtoto mzuri Justa yeye anakupa michongo ya kupata pesa. Mimi ndakutajia tu kile ambacho kinaendelea kwenye ring. Ndugu zangu, hii ni round yetu ya kwanza kwenye bauti yetu ya tano, na inaonekana faster faster Mohamed Chapo na mwenzake wanataka kuoneshana ubaya ubwela.
Bwana Ifati acha nitabiri. Ifati nasema Ifati haishi.
Hii fight haishi kutokana na kile ambacho Isa na Mpepeche anakiona. Mabondia kama kawaida
Hii fight haishi. Hapo Chapo anashinda KO hii fight. Ila sijajua round ya ngapi. Ila hii fight haishi.
ni mabondia ambao wanatumia stance tofauti kabisa.
Ya.
Isa akiwa mmoja anatumia orthodox ambaye huyu ni Said Abdallah, lakini Mohamed Chapo akiwa anatumia southpaw.
Kabisa kabisa.
Inaonekana Mohamed Chapo ni mtulivu zaidi na yeye macho yake yapo kwenye mikono ya mpinzani wake Said Abdallah. Anajaribu kuangalia nini hapa Isa na Mpepeche? Anajaribu kuangalia ngumi inatokea wapi ama kuna kitu anakitafuta Mohamed Chapo.
Mwambe Chapo achela counter. Yaani wakipiga fasta naye anajibu. Akipiga fasta anajibu. Afu juu yuko open. Hata kutaka pancha kakaa.
Said Abdallah juu yupo open, ukiangalia gadi yake ipo chini kabisa kabisa.
Ya, juu yuko open. Ya.
Inaonekana anaamini zaidi kwenye kushambulia kuliko kuzuia.
Anapigwa KO. Hiyo wewe mechi angalia. Angalia juu yuko open sana. Afu Chapo yuko speed, yuko fast, yuko sharp.
Tangia fight imeanza sikumbuki kuona Chapo amerusha ngumi moja peke yake. Akirusha anaonekana anarusha double punches ama triple punches, yote ni kujaribu kuendelea kuscore, lakini upiganaji wake macho yote yapo kwenye mikono ya Said Abdallah.
Anaunga. Ya. Ya. Kabisa. Kabisa kabisa.
Inaonekana anaangalia hii ngumi inaenda kutua wapi. Isa ananiambia fight hii haiwezi kuisha, lakini nikishaanza kuangalia macho ya Said Abdallah macho ya Said Abdallah kuna kitu yananiambia, ila nitakuja kukuambia yananiambia nini.
Bwana, usisubiri na wewe yaishe mpaka iishe. Unachotakiwa kufanya, nenda chapchap kwenye website ya pmbet.co.tz kabla mambo hayajawa mengi, kabla hatujakuacha. Nenda kwenye hiyo website, weka ubashiri wako, rushe kindege muda huu. Hii ndo ile mida ambayo kindege kinaruka sana. Kwa hiyo nenda kakirushe huko kwa kuanzia shilingi 500. Fahamu tu ya kwamba tiketi yako shilingi 500 tu kwa spini yako moja, au kindege ukikirusha mara moja kwa shilingi 500, basi inakupa nafasi ya kujishindia Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Rusha mara nyingi zaidi au spin mara nyingi zaidi ili uweze kujishindia na uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda.
Fight hii fight yani ya ile round ya kwanza ya pili. Hii game inaisha hii.
Isa, kama umemzingatia Said Abdallah akiwa anarusha punch ama anapokea punch ni lazima afumbe macho.
Yeah. Muoga pancha mnajua pia juu yuko open.
Yaani sio kwamba akiwa anapokea tu, hata akiwa anarusha yeye anafumba macho.
Yeah, yuko open sana.
Sasa unampata vipi mpinzani wake? Au yeye ni kwamba akishaweka target ameweka?
Mwisho round ya kwanza, end of round 1.
Round ya kwanza imetamatika ya fight kati ya Mohamed Hussein Chapo akiwa anawakilisha red corner, na kukumbusha tu ndio huyu ambaye miguu yake inachezeshwa akiwa amevalia viatu vya njano, bukta nyeusi, lakini ndani.
Bwana, mapambano haya yanaletwa kwenu na Everybody Can Punch Boxing and Coaching na Sports Promotion, lakini vile vile nitambue uwepo wa wadhamini wengine wakiwemo Paz Gym, lakini vile vile Blue Wave Cargo, Chai Bora, Dabaga, chaguo la wote, wenyewe wanakuambia hivyo, Chai Bora, KFC, Pizza Hut na wengine. Seconds out of the ring, round 2.
Round ya pili kati ya Mohamed Chapo dhidi ya Said Abdallah ndio hii imeanza, na mimi nipo na Isa. Isa mimi ataniambia kila ambacho kinaendelea kwenye fight hii. Oh. Naona Ni fight ambayo nakwambia Isa aliniambia haiwezi kuisha kutokana na vile ambavyo ameona. Oh. Double punches. Oh! Right hook kutoka kwa Mohamed Chapo imemkuta jumla jumla Said Abdalla. Na ukiangalia kwa makini Isa na Mpepeche, chini ya jicho la kushoto la Said Abdalla kuna matokeo ya ngumi ambayo imemkuta.
Ya alishaja. Yaani anajaribu kubisha ila atakubali.
Anabishana na ukweli.
Anajaribu kubisha ila atakubali. Ya, yuko vizuri na spidi. Hii mechi.
Hii mechi inamaliza raundi ya tatu.
Ya tatu imalize ya tatu. Waangalie mechi. Hii round ya pili hii ina matokeo mazuri tu. Hii mechi haishi.
Ukimwangalia Mohamed Chapo ametulia, ni kama amezaliwa kwenye maji, yani ni wabaridi mno, tofauti na mpinzani wake Said Abdalla ambaye inaonekana tayari miguu yake imeanza kumuaga kwamba baba kiwiliwili kipigane kivyake na mimi miguu yangu endelee kupigana.
Ya. Huyo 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 huyo.
Oh!
Panya kaloa.
Na ubaya ni kwamba kuna zaidi ya dakika moja ambayo Mohamed Chapo anaweza kumfanya chochote Said Abdalla.
Bado.
Ingekuwa round inaelekea ukingoni, basi kengele ingemuokoa, lakini ni tuna dakika zaidi ya moja.
Ya, tayari fight ishaisha hapo.
Oh, oh,
Hiyo. Huyo. Huyo.
oh, oh.
Huyo, huyo, huyo.
Anafanya punching bag.
Huyo, huyo.
Punching bag Said Abdalla.
Huyo. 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 Fight ishaisha.
Mwamuzi Mohamed Chapo akizitupa kwenda kwa Said Abdalla, na kama Isa alivyotabiri pale awali, fight haiwezi kutamatika na fight haijatamatika. Kunako raundi ya pili ya bauti yetu ya tano, basi Said Abdalla, Said yule Abdallah amekubali aishe.
Ya pili tu. Mapema. Mapema, mapema sana.
Wanangu, nikisema PMBet ngumi kitaa mnaitikia lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale bwana. Pambano limemalizika namna hiyo, round ya pili, dakika ya pili, sekunde ya 59, na mshindi kwa TKO ni kutokea red corner Mohamed Cha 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 Chapo.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.